Mwanafunzi na yule ambaye anajiunga nasi kwa sasa aweze kuambatana nasi, ajue tulianzia wapi tukafikia wapi, alafu tutaendelea wapi, kwa sababu kuna wanafunzi wengi ana wapenzi wengi wa hadithi hii Nguu za Jadi. Tuliwaacha pale katika eneo fulani, kila mmoja alitaka kujua ni kipi kilichojiri. Mwalimu, chukua usukani. Naam.
Kwanza nimerushiwa mawe sana karibu huko nje, nashangaa ni nini. Hatukuacha matani, tulitumia mbinu ya itwaje, mbinu ya uandishi pia inasema taharuki.
Wanamwacha mwanafunzi msomaji kwenye taharuki ili awe na nafasi ya kutaka kujua kipi kilichojiri baadaye.
Kwenye taharuki pia, naam, ni mbinu pia ya uwasilishaji na kujua, naam. Alafu pia vile vile kulikuwa na kitu cha pili ambacho kilikuwa lazima tungefanya hivyo, kwamba sehemu hii ilikuwa ndefu. Kwa hivyo hatuwezi, kipindi ni sali moja ama tuseme dakika kama 50, hatuwezi tukafanya.
Naam.
Pengine kama tunakimbia kimbia, lakini sisi tunafanya kazi bora, si bora kazi.
Bora.
Kwa hivyo kama ingekuwa bora kazi tungerusha hata sura mbili kwa kipindi kimoja, lakini sasa sura ilikuwa ndefu, kwa hivyo ilibidi, lisilobudi hubidi.
Naam.
Lakini tulivyowaahidi tumerudi na tukaanza pale. Kwa hivyo watazamaji wasiwe na hamaki sana.
Naam.
Tulikuwa tunaangazia sura ya 4 na tulianzia pale mwanzo pale ambapo tulimuona Mangwasha anajishughulisha sana.
Naam.
Kumbuka sura hii ikianza, wakazi wa Matango katika mji wa Taria wamefurushwa, walipelekwa katika kanisa, wakajipeleka katika kanisa fulani, watu wakaja pale wakahutubia, wakazungumzia, wakaambiwa kwamba moto ulisababishwa na nini, ajali, uchunguzi unafanywa. Kwa hiyo wakaambiwa kwamba walipewa mahema ya kutumia ama kuwastiri, wakapewa vyakula vya msaada, watoto wakapewa chakula na kadhalika. Waliokuwa wanashughulika na haya masuala tumewajua. Kuna Mbwashu, yule mwanabiashara wa kujenga, wale mnaita private developers katika Kiingereza. Kulikuwa na Nanzia, mkewe Mtemi mwenyewe, Mtemi Lusilia. Alafu kulikuwa na Chifu Mshabaha pia alikuwepo pale. Sagilu pia vile vile alionekana kana kwamba anasogea sogea karibu, lakini kwa umbali.
Kwa umbali.
Kisha baada ya pale Lonare alikuja akaambia watu, na tukasema Lonare ni mtu ambaye tunamjua hapa Kenya, akaambia msikubali kutishwa, rudini katika makazi yenu pale ambapo mlitoka. Kwa hivyo hawa watu wanamsikiza sana, wakabeba kila kitu, yale mahema waliopewa na kila kitu wakabeba, wakarudi katika mji kunradhi, katika makazi yao pale Matango. Walipofika pale Matango wakaweka zile hema pale, wakaketi pale na wakaanza kuendelea na maisha. Lakini bado pale walipata vijikaratasi fulani ambavyo vilikuwa vimepeperushwa kwamba wahame.
Wahame.
Walipokuwa wanazungumzia masuala, kuna mwanadada tulipata mwenye gari jekundu, tukasema mwanadada ni nani? Ni Sihaba. Na huyu mwanadada amejitokeza katika sura kama zote. Hata yule ambaye alikuwa bomu katika harusi ya Mrima ni huyu huyu mwanadada. Nakumbuka kufikia sasa Mrima hajapatikana. Mrima alitoroka mkewe, akatoroka, nikakwambia ushawasikia mtu ametoroka boma. Na Sagilu anamwandama nani? Mke wa Mrima.
Mrema, naam.
Mrima ambaye hana haja na mkewe. Na huyu mkewe ana watoto wawili, Sayore na Kajewa. Tulipata kanisani pale, tumempata sasa hivi ameingia kwenye hema. Sayore na Kajewa na matatizo, walifaa kwenda shule au kwa sare. Hivi vitu vyote tuliviangazia. Sasa tunapozungumza tuliacha mbali ambapo kuna mwanadada aliingia katika ofisi ya Chifu Mshabaha, akawa ametoka na Chifu Mshabaha nje, kuna bahasha nyeupe aliyokabidhiwa Chifu Mshabaha. Mshabaha akarudi afisini akaiweka katika meza fulani kwenye sakara ya meza pale chini, lakini baadaye walitafuta anaitwa nani, Mangwasha alikuja akachukua ile bahasha kutaka kujua kilikuwa nini pale ndani.
Mbinu.
Kulikuwa na gundi. Nikasema kwamba barua ambayo haijasomwa, ni mara ya kwanza unataka kusoma barua, inakuwa vigumu sana, kwa sababu iwapo nataka kuangalia stakabadhi zako ni rahisi nikiwa nimefungua sehemu ambayo umevifungia nikavipata na tayari vipo wazi, kwa hivyo si siri, nachukua naangalia haraka haraka narudisha, lakini barua iko imefunguliwa. Kwa hivyo inamaanisha Chifu Mshabaha pia ni mtu mpumbavu, kwa sababu yeye alipewa bahasha hata hakufungua. Kuna mtu alifungua bahasha mbele yake na akapata ujumbe ambao ulikuwa pale.
Naam.
Ujumbe ule ulisemekana kwamba ulikuwa ujumbe ambao ungesaidia katika kesi. Akatoka moja kwa moja akaenda nyumbani.
Nyumbani.
Alipofika nyumbani akawa anacheka na watoto. Tuliacha pale akicheka na watoto, watoto wakishangaa anacheka nini? Watoto walikuwa wanasema wana matatizo. Akasema kicheko huwa ni dawa cha huzuni na matatizo.
Na matatizo.
Na kicheko kiliashiria kwamba wakati fulani mambo yatakuwa sawa. Swali ambalo tuliuliza ni je, ile bahasha ilikuwa na nini na zilidufu stakabadhi zipi?
Na nini? Naam.
Kwa hivyo ilikuwa tuanze kwa kuangalia Ni nini haswa kilikuwa ndani ya zile stakabadhi?
Kilichokuwa ndani ya bahasha.
Kwa hivyo tutaanzia pale. Mtiririko wa sura ya 4 sehemu ya pili inaanza sasa hivi. Nilivyosema tumeacha akiwa ameziridufu stakabadhi fulani. Sisemi barua kwa sababu kulikuwa na vitu vingi. Ilikuwa bahasha ambayo ilisheheni vitu vingi. Kuna barua mbili zilikuwa pale na kulikuwa na stakabadhi moja ambayo ilikuwepo. Sasa alipofika nyumbani usiku ule, watu wakilala, akaashiria Lonare aje katika hema. Aliita Lonare na Mbugulu. Mbugulu na Lonare watu wangapi? Wawili.
Wawili.
Lakini Lonare alipokuja hakuja peke yake, alikuja na Mbugulu na mtu mwingine ambaye Sagura. Sasa Sagura, Lonare, Mbugulu wakaja katika hema la nani? La Mangwasha. Kumbuka watu wana makazi, wanaishi katika hema. Alipofika pale walizima taa, wakabakisha mshumaa mmoja. Mbugulu alitaka waashe taa zaidi, akamwambia kwamba taa itafanya watu wajue kuna kitu kinaendelea. Wadaku, walioita wadaku. Kwa hivyo katika haya mahema pia kuna wadaku na ni waketo.
Kuna wadaku.
Kwa hivyo walikuwa wanaifanya ile vijana wanasema chini ya maji. Kwa hivyo wakaitisha mkutano wa watu wanne. Lonare akachukua usukani kuzungumza. Kwanza alimkabidhi stakabadhi zile nane Lonare. Lonare nimekwambia ni msumbufu. Aliitwa kila kitu yeye anapewa, unaona? Yeye amekaa tu lakini watu wanamfanyia kazi. Kwa hivyo akampatia stakabadhi, akazipitia, akacheka. Kucheka inamaanisha nini? Kuna kitu alikinasa ambacho kingemfaa yeye na hawa watu wake.
Watu wake.
Kwa hivyo akamwambia Mangwasha aeleze ni nini haswa, aeleze hawa watu ambao walikuwa kuna Mbugulu, kuna Sagura ambao hawajajua kitu ambacho kiko ndani. Akamwambia awaeleze kinagaubaga, wana hamu ya kujua nini kilichokuwa pale ndani. Sasa sijui kama mtazamaji yupo tayari kujua ni nini kilikuwa pale ndani katika sehemu hii. Kuna stakabadhi ya kwanza ambayo ilikuwepo.
Naam.
Hii stakabadhi ilikuwa na mchoro wa kiinjinia wa jumba kubwa zaidi aina ya shopping mall katika Kiingereza. Jumba hili lilifaa kuwa jumba la kibiashara. Lilifaa lijengwe katika ardhi ya Matango. Ilichorwa, wanasema walichora kiufundi, na chini yake walisema sehemu ambapo hili jumba linafaa kujengwa. Ni jumba gani, linajengwa wapi? Matango. Matango ni wapi? Ile sehemu ambapo walikuwa wanafurushwa.
Furushwa. Naam.
Kuna barua, hiyo ni stakabadhi ya kwanza. Ya pili ilikuwa barua. Barua aliyoandikiwa msimamizi wa ardhi katika mji wa Taria. Kumbuka mji wa Taria ni kama Nairobi.
Naam.
Ukienda Nairobi kuna ile tunaita estates. Kuna Embakasi, kuna Westlands, kuna Kibra, kuna Pipeline, kuna Lang'ata. Hizo sehemu zote ni sehemu katika mji mmoja. Kwa hivyo Taria ni mji, lakini kuna mitaa, nizite mitaa, zile estates.
Ni.
Kwa hivyo Matango ni mtaa. Kulikuwa na majengo pia ambao ni mtaa. Kwa hivyo hii stakabadhi ambayo ilikuwa inaonyesha jengo ambalo linafaa kujengwa, lilifaa kujengwa katika mtaa wa Matango ambayo ni jirani ya nini? Majengo. Majengo ni wapi? Majengo ni mahali ambapo huyu Lonare alikuwa akiishi. Kwa hivyo anasema kwamba Majengo na vile vile Matango walikuwa karibu sana. Ni mitaa ambayo ilikuwa ina ujirani. Sasa kando na kwamba kulikuwa na stakabadhi ambazo zilionyesha kwamba kuna jumba lafaa kujengwa, nimesema kuna barua ambayo Mtemi ndiye aliandika. Mtemi ni kama rais. Kwa hivyo ni kama rais ameandika barua na ameandikia nani? Mkuu wa ardhi. Kwa hivyo hiyo ni National Land Commission. Na ameandikiwa mkuu wa ardhi akiwa anamueleza kwamba ahakikishe stakabadhi za ardhi hii zimetolewa kabla ya tarehe ya kusajiliwa kwa uchaguzi. Na anasema kwamba stakabadhi hizo zitolewe zikionyesha wamiliki rasmi wa ardhi. Wamiliki rasmi wa ardhi wameandikwa majina katika ile barua. Ndio tunasema kwamba kuna kitendawili kilikuwa pale. Nani hawa wanatajwa? Nanzia. Nanzia ni nani? Mkewe Mtemi Lesulia. Yule mwanadada ambaye walisema hajawahi kuwa na roho ya utu hata siku moja. Lakini mara hii alikuja na gari aina la pickup akileta vyakula, kupeana msaada.
Naam.
Ndio mtu wa kwanza. Mtu wa pili, kwa sababu ardhi ile ilikuwa na watu wawili. Mtu wa pili ni Mbwashu. Mbwashu, kumbuka nimesema pale, tulisema ni nani? Yule mwanadada ambaye biashara yake kubwa ilikuwa ni ujenzi. Anashughulika na masuala ya Kujenga. Anajenga majengo mengi sana, sehemu ambapo watu wanaishi katika mitaa ya kifahari na kadhalika. Hiyo ndio kazi yake kubwa. Na vile vile ulisema kwamba tuliona kwamba aliingia na Land Rover, gari aina Land Rover ya serikali, japo yeye si chochote katika serikali. Kwa hivyo ardhi hii stakabadhi zinaonyesha kwamba ni za watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Nanzia pamoja na nani? Mbwashu. Watu wangapi? Wawili. Barua nyingine ya tatu ilikuwa barua ambayo aliandikiwa Chifu Mshabaha. Sasa hii imetoka wapi? Unajua sasa maajabu yako hapa. Tuna stakabadhi ya kuonyesha jengo linafaa kujengwa. Stakabadhi nyingine ni barua imetoka kwa Mtemi Lusilia kwenda kwa ardhi, ikimwambia ardhi ashughulikie stakabadhi za shamba. Barua ya tatu sasa naye imetoka kwa mkuu wa ardhi ikienda kwa nani? Chifu Mshabaha, ikimueleza kwamba sehemu ile ipewe ulinzi masaa 24 kila siku, na vile vile ahakikishe kwamba watu ambao wamechukua sehemu hiyo wamefurushwa. Kwa hivyo mkuu wa ardhi naye anamwambia chifu atumie walinda usalama na serikali na vyombo kufurusha watu, na vile vile kuhakikisha mwisho kabisa ni kwamba ua lizingire hiyo sehemu.
Furusha watu.
Na akaambiwa watu wawili tayari washasaidiwa, washapewa sehemu yao. Wamesema nakala hii imeenda vile vile kwa nani? Sagilu. Sasa unashangaa, Sagilu si mtu katika serikali, yani copy of the same imepelekwa kwa Sagilu.
Has been
Na anaambiwa chifu, na anaambiwa vile vile Sihaba na Sagilu washapewa posho lao.
kusajili
Wewe utaonwa kando pindi tu utatekeleza masuala ambayo barua hii inakuambia utekeleze.
utekeleze. Naam.
Kumbuka kesi ya unyakuzi wa shamba ipo mahakamani. Wale watu walishtuka sana waliposikia ujumbe ambao ulikuwepo katika ile stakabadhi. Mbogolo alikuwa pale anasema kila wakati maajabu, huu ni unyakuzi wa ardhi hadharani mbele ya watu. Sasa nilikuwa nimeuliza huyu mwanamke alikuja kufanya nini huyu Mbwashu? Na yeye si mtu wa serikali. Tushajua kwamba tayari kuna posho lake, kwa sababu wanataka kujenga jengo fulani.
Posho lake.
Kwa hivyo kuna umiliki wa wanawake wawili, Nanzia pamoja na nani?
Naam.
Mbwashu. Kumbuka kesi ipo kotini. Sasa hawa wanne hawa wakawa wanajiuliza watafanyaje. Wakasema kwamba mtu akasema kwamba tuende polepole, tukienda kwa haraka, kwa sababu Mtemi ametajwa hapa, itakuwa kizungumkuti. Lakini Lunara akawaambia kesi ipo kotini, kwa hivyo hizi stakabadhi tunavichukua tunapelekea nini? Wakili. Wakili ni nani? Wakili ni Mamba. Mamba anafaa aende kotini, tayari alishapewa kesi. Hakimu anafaa kungoja kesi isikizwe. Sasa sehemu ya siku ya kesi ikafika ama ikawadia, watu wakawa wanafaa waende kotini. Wakafika kotini, wakazi wapo pale, kila mtu yupo. Kesi upande wa mashtaka upo, upande wa mashahidi upo tayari. Hakimu ameingia kwa heshima na taadhima, watu wakampa heshima zake, akaketi. Aliyeingia kotini alishtua kila mtu.
Naam.
Mbona aliwashtua? Aliyeingia anaitwa Mafamba. Mafamba alikuwa ndiye kama mnaita Attorney General katika nchi yetu ya Kenya, mkuu wa sheria wa serikali, ule mnaita Attorney General.
Ya Kenya.
Sasa Mafamba alijulikana na alijulikana kuwa mwanasheria mbaya sana. Hamna mtu ambaye angemshinda kesi ambayo inahusu nini serikali. Kumbuka huyu mama wakili wetu pia ni mtu ambaye ni shupavu, lakini kuna mwingine sasa wa serikali ambaye yeye kesi zote za serikali alikuwa akizishinda na angetafuta ushahidi wowote.
Shupavu zaidi.
Kama sasa hivi tunavyozungumza, aliingia na majalada makubwa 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 mengi. Kwanza watu wakashtuka, kwanza kumuona tu alishtuka kwamba nani amekuja katika kesi hii, Mafamba. Sisi kwisha. Na isitoshe amekuja na majalada, zile files kubwa kubwa, si moja, si mbili, si tatu. Mamba wetu ana jalada moja tu na hana stakabadhi nyingi sana. Stakabadhi zake zote tunazijua amezitoa wapi, ni zile za nani? Za Mangwasha. Inasemekana kwamba hakimu akaashiria kwamba kesi ianze, na aliyekuwa kwanza kuzungumza au kusikizwa alikuwa Mafamba. Mafamba akaanza kwanza kwa kupeana taarifa kuhusu historia ya Matango ilivyoanza, na akasema kwamba wana Matango si wakazi asilia wa Matango. Akatoa stakabadhi za kuonyesha kwamba hawa watu walichukua ile ardhi kwa njia ambazo hazifai. Kumbuka anapaka stakabadhi za kuonyesha kwamba hao si wakazi asilia wa sehemu ile. Kumbuka kufikia sasa hamna mtu anayejua kwamba hawa watu ambao wamekuja kotini wana ushahidi.
Naam.
Hamna mtu alifikiria. Kumbuka ile barua ilipewa mtu mmoja. Hata yeye mwenyewe hajui kama mtu alifungua, hamna mtu anajua.
Mmoja tu. Hajui kama
Kwa hiyo wakajua kesi rahisi. Kwanza wakazi na wakazi pia hawajaambiwa. Wachache ndio walikuwa wanajua, si wote. Walipokuwa wanasikia basi wale wakashtuka, wakaanza kunongonezana, wakasema kesi hii ni kama wamepoteza.
Tumepoteza.
Mbona wanasema wamepoteza? Walipoteza matumaini kwa sababu hata hakimu mwenyewe alikuwa akiambiwa anafanya nini? Anatikiza kichwa akikubaliana na yale ambayo yanasema.
Anasema, naam.
Kwa hivyo umati ukaona kwamba kesi hii hawezi wakashinda. Wakati haya yote yanatendeka, mama yupo ameketi katika simu yake, hana haraka. Ikafika wakati wa Mamba kutoa wasilisho lake na ushahidi wake.
Ushahidi.
Akasema kwamba ardhi ya Matango haimilikiwi na serikali walivyosema Mafamba na serikali. Kwa sababu gani? Kuna ushahidi wa kutosha kwamba hata ile sehemu ambayo anazungumzia ni watu wawili binafsi ambao wanatumia ushawishi wa serikali kuchukua hiyo sehemu na hawataki kujenga soko la umma walivyosema. Na kitu ambacho kinafaa kujengwa pale ni jumba la biashara, lakini la watu binafsi.
Binafsi.
Hakimu akawa ni kama anakubaliana na mambo yake pia. Wajua sasa watu wakawa wanachanganyikiwa, huyu hakimu vipi? Wajua hakimu huwa anasikiza tu. Ukiangalia hakimu sana mara nyingi hautapata ukweli.
Naam.
Utadhani kwamba unashinda kesi hii.
Umeshinda hapa
Kumbe hujashinda. Yeye anasikiza ushahidi wote.
wote. Naam.
Kwa hivyo Mafamba akaanza kushtuka kwa sababu tayari wameanza kuzungumzia vitu ambavyo anajua ni ukweli.
Ni ukweli.
Lakini akapata afueni kwa sababu alijua hawezi akadhibitisha.
Thibitisha.
Akasema tuna stakabadhi za kuonyesha haya madai yote. Mafamba akashtuka, stakabadhi ngoja. Hakimu akasema apewe stakabadhi, akapeana kwa stakabadhi.
Stakabadhi.
Hakimu alivyozipitia akakubaliana nayo, kwa maana kwamba stakabadhi hizi ni za haki na ni halali.
Naam. Halali.
Ushahidi ukawa utolewe. Ushahidi ulipotolewa na hakimu, hakimu akasema ardhi ya Matango ni ya Waketwa na anaagiza serikali ihakikishe kwamba imejenga majengo na nyumba kwa wakazi wote wa Matango ambao walichomewa nyumba, na wajenge ile tunasema on their cost, wajenge kwa kutumia fedha ya serikali. Na huo ndio ulikuwa uamuzi. Kwa hiyo Mafamba akashindwa katika kesi hii. Nakumbuka Mamba anataka kuwania eneo bunge la Matango na alikuwa ni wakili shupavu, lakini alianza kuegemea katika siasa za Matango. Kumbuka hata akipewa hii kesi tulisema kwamba alikuwa anajijenga ili awe mwakilishi wa eneo la Matango.
Matango.
Kwa hivyo alikuwa tayari ameanza kuasi wanasheria kidogo, lakini akapewa hii kesi. Kumbuka ardhi ni ya Matango. Kumbuka Mamba ndiye alipewa kesi. Kesi hii kashinda. Na yeye mwenyewe alitaka kuwania eneo bunge la Matango.
Matango.
Kwa hivyo alivyomaliza kesi akashinda, watu wote wakambeba. Akawa yeye ndiye anaimbwa pale. Wakasema kwamba wanasema kwamba zile wimbo za ushujaa ukageuka zikawa wimbo za kisiasa.
Kisiasa.
Kwa hivyo wakaanza kushurutisha kwamba asimame eneo bunge. Kumbuka alikuwa bado hajasimama. Alikuwa na kisia. Unajua watu wakianza huwa wanaangalia jinsi ambavyo watu wanafanya nini, wanafanya mambo. Leo hii nikitaka kusimama eneo bunge utaniona kila wakati, sijasema nataka, lakini kila wakati mtu fulani alipigwa na mumewe akachomewa nyumba na kuja pale na nakuita wewe na West Media na mnaweka pale kamera na kila kitu. Anasema nataka kulaani hiki kitendo kilichofanywa na naomba serikali ifanye kitu, na sisi kama watu ambao wanatoka katika eneo tutakubali ya maswala.
Unazungumzia.
Nitamjengea huyu mwanadada nyumba, ninatoa mabati. Unaona, sijasema nataka, natoka hapo. Siku nyingine kuna matanga ipo sehemu fulani, tunasema kwamba ile ada ya hospitali hajalipa, na kuja pale nasema tumelipa ada ya hospitali na tutahakikisha kwamba huyu mtoto amezikwa, lakini vile vile serikali ifanye hatua ihakikishe kwamba masuala kama haya hayatokei tena. Natoka hapa leo hii naenda shule fulani nasema hawa wanafunzi ambao hawajasoma, nimezungumza na marafiki zangu pamoja na mashirika mengine, tutahakikisha kwamba wanafanya nini, wanapata elimu.
Wanasoma.
Tayari utajua bili Huyu mtu kuna kitu anataka. Kwa hivyo alikuwa anajijenga kwa njia hiyo, lakini hakuambia mtu anataka kusimama.
Anataka.
Watu wakaanza kumshurutisha kwamba asimame kiti hiki. Kumbuka anayetaka kiti cha eneo bunge la Matango ni nani? Sagilu. Sagilu ni nani? Rafiki yake Mtemi. Baada ya hii kesi, yule hakimu aliyesema serikali ijenge haya majumba, walijenga, lakini na yeye naye alifutwa kazi. Walimwambia wewe na serikali hatuwezi tukafanya kazi kwa sababu mnaharibu ajenda ya serikali. Serikali inataka kujenga nyumba na nyinyi mnakataa, kama mahakama mnakataa.
Mahakama.
Sasa wewe, hawa watu wa mahakama wote ni wakora. Kazi ikaisha. Watazamaji mnaona hii haya maneno mahali yanaelekea, kila mtu anaona mahali haya maneno yanaelekea. Kwa hivyo
Kuna taifa fulani na watu fulani na majaji fulani na viongozi fulani katika taifa fulani, lakini hatutalitaja.
wamepigana kabisa.
Wamepigana kabisa.
Wanafanya uamuzi, wanatusiwa na serikali, wanaambiwa nyinyi ni wakora.
Mikora.
Unaona? Sasa huyu anakuambia tu ni mkora. Kazi alifutwa kazi.
Alifutwa
Lakini alibahatika kupata kazi katika chuo anuwai cha wanasheria, lakini cha kibinafsi, private school.
cha kibinafsi.
Akaenda kufunza wanasheria baada ya kufutwa. Yule jamaa aliyekuwa prosecutor yule ambaye alikuwa amesimamia kesi, kuna si prosecutor yule ambaye alikuwa amesimamia mwanasheria wa serikali, mwakilishi yule ambaye alikuwa anasimamia kesi Mafamba, pia yeye akafutwa kazi. Ulishindwa tu kufanya kesi rahisi tu, enda pale kotini, onyesha watu kwamba stakabadhi za serikali, ulishindwa, kazi yako ni nini? Kafutwa kazi.
Naam.
Kwa hivyo watu wawili wakakosa kazi, lakini walijenga. Kwa hivyo hatua ya Nanzia pamoja na mwenzake Mbwashu kuchukua ile ardhi ya Matango ilizimwa na nani?
Ilizimwa. Naam.
Na Mamba pamoja na tunaona kwamba kuna mtu ambaye anafanya kazi hapa sana, kama si Mangwasha ambaye hana kitu, tunaona ni maskini, lakini kama si Mangwasha hii kesi hawa watu wangeshinda. Waona sasa Mangwasha tayari amesaidia. Sasa baada ya ile kesi akiwa nyumbani wameketi, kuna Mbugulu alikuja kumtembelea pale. Mbugulu kwanza alikuja nyumbani kwa Mangwasha, akimwambia Mangwasha, ni ukweli ulichoambiwa na Sagilu ni ukweli. Sasa nashangaa ni ukweli, nimemuona. Umemuona nani? Amemuona Mrima. Kumbuka Mrima hajakuwa nyumbani. Mrima ni nani? Mrima ni mke wa mume kunradhi wa Mangwasha ambaye alitoweka nyumbani.
Mangwasha. Mangwasha.
Sasa Mrima ameonekana, lakini swali ni ameonekana wapi? Na mbona anasema ni ukweli? Sagilu alikuja akamwambia jinsi ambavyo mmeo anaishi maisha mabaya. Yule sasa ni mbumbubu wa kutupa tu. Akamwambia nimemuona katika mtaa fulani akiwa amekonda, hana afya na ni mlevi. Mtaa huu unaitwa mtaa wa Majaani. Mbona ni mtaa wa Majaani? Tutajua kwa nini. Kwa sababu ule mtaa ambapo alionekana Mrima ni mtaa ambapo takataka hutupwa, wahuni wote wabaya, wauaji wa kuua bila kufikiria mara mbili hupatikana kule. Sasa wale watu ambao tayari ni kama wamepoteza ari ya kuishi wanapatikana kule. Kwa hivyo Mangwasha alilia sana, akashangaa mmewe amefikia kiwango hicho. Kiwango kipi? Kuishi katika mtaa ule. Watu ambao ni majaani wale walikuwa ni watu ambao bili wana chakula ambacho kina taka ambazo zinaletwa na gari zikitupwa pale, mapipa yale ya uchafu na mabaki ya chakula, walikuwa wakienda kule kuchukua chakula wakila, na kazi ni kulewa. Na mtaa ule ulikuwa na watu wabaya sana. Kwa hivyo kama kawaida, Mangwasha baada ya kuhisi uchungu aliambia Mbugulu tena anataka kwenda kumtafuta nini mmewe. Mbugulu akamwambia sehemu ile si ya kwenda. Kawaida Mbugulu ni muoga.
Mwoga.
Akamwambia sehemu ile si sehemu ya kwenda, na kama ni kwenda tafadhali naomba tuandamane na wanaume, tusiende peke yetu. Kwa hivyo bado unaona pale kuna ubabedu, kwa sababu mbona waseme kwamba lazima waende na wanaume?
Ubabedu.
Kwa sababu kwamba wanaashiria jinsia ya kiume ina uwezo zaidi kuliko jinsia ya kike.
Ya kike.
Sasa wakaenda wakatafuta nani? Sagura, Sauni. Kumbuka tulizungumzia Sauni tukasema si Sauna. Sauni ni jamaa fulani ambaye alikuwa karibu na Lonare sana.
Kwa hivyo Lonare, Sagura, Sauni na kuna mmoja ambaye aliongezeka anaitwa Mbaji. Sasa tunapata mhusika mwingine Mbaji. Mbaji ni nani? Mbaji alikuwa meneja wa biashara ya magari ya nani? Ya Lonare. Kwa hivyo wakawa ni wanawake wawili, Mangwasha, Mbugulu, Lonare, Mbaji, Sagura, Sauni, watu sita wakafunga safari kwenda mtaani Majaani kumtafuta nani? Mrima ambaye ni mume wa nani? Mume wa Mangwasha. Wakifika eneo hili lile walipata ndio gari tayari limefika la kutupa taka. Watu walikuwa wengi sana ambao wamelewa chakari, wamelala kifudifudi. Kwa hivyo wakawa wanatafuta ile sura. Mangwasha anatafuta kila sura, akitafuta, akiangalia wale ambao wamelala, hakumuona nani? Mrima.
Mrima, naam.
Akawa anakata tamaa. Lakini mtu fulani alionekana na nani? Na Lonare. Lonare ndiye aliyemtambua Mrima, akamwona Mrima na akawa anamwamsha Mrima. Mrima hakuwa anaamka, amelala, hajijui, hajielewi. Akawa anasema katika ulevi wake kwamba mtu akilala kuna tatizo, nikilala shida, mnataka nini nyinyi? Amelala, anakaa ni kana kwamba amechakaa, mchafu, hajaoga muda sijui gani, hana afya nzuri, hajakula na kadhalika. Lonare akafikiria watafanya nini. Lonare akaona huyu mtu ni mtu wa kusumbua tu, akambeba. Lonare alimbeba Mrima. Gari, kumbuka, aliacha kilomita, aliacha gari sehemu kama ya kutembea dakika 30. Kwa sababu ule mtaa ni mbaya pia. Kwa hivyo gari lake lilibaki kule kule nyuma. Kwa hivyo alimbeba Mrima, wakamweka kwenye gari, wakatoka naye. Alifikiria kumpeleka nyumbani, lakini hakumpeleka nyumbani, akampeleka hospitalini ili angaliwe afya na vile vile angaliwe akili, kwa sababu mtu ambaye amefika kile kiwango anahitaji nini? Matibabu ya akili pia.
Naam.
Kwa hivyo akawekwa kule, alitibiwa na kadri ambavyo alitibiwa akapona. Mkewe akawa anamwambia arudi nyumbani.
Nyumbani.
Alikataa kurudi nyumbani. Aibu. Alisema kwamba haiwezi akarudi nyumbani. Mila na desturi. Kwa hivyo unapata nguu za jadi tena. Alisema mila na desturi hazimruhusu yeye kuenda kulishwa na kutunzwa na mke, kwa sababu anajua tayari hana kazi, amepoteza kila kitu. Kwa hivyo mtu ambaye angefaa tena amtunze kama mtoto.
Ni mke wake.
Kwa hivyo yeye, Sayore na Kajewa wangekuwa kama watu sawa tu. Kumbuka Sayore na Kajewa ni watoto wake ambao wanang'ang'ana kuishi maisha, na anayewasaidia ni nani? Mama yao ambaye ni nani? Mangwasha. Kwa hivyo akijiongeza pale, kwa sababu hana kazi na anakaa pia mgonjwa, ametoka hospitalini. Kwa hivyo alisema mila hairuhusu, akakataa. Lakini aliyemzungumzia, na ndio unaona kwamba Lonare ni kiongozi. Lonare alimshawishi na akakubali na akarudi pale nyumbani. Alipofika nyumbani akafungua kibanda cha kuuza mboga. Angalia aliyekuwa karani, leo hii amefungua kibanda cha kuuza mboga.
Cha kuuza mboga.
Akaanza kuuza mboga, biashara yake ikaanza kunoga, na kila wakati Mangwasha anamsaidia, anamshauri. Kwa hivyo tuna sifa za Mangwasha. Wanadada, tafadhali tuwe kama Mangwasha. Alikataa pesa za Sagilu, mnakumbuka? Alikataa pesa za nani? Za Sagilu.
Wanadada siku hizi zungumza nao.
Alikataa pesa. Ndio nawaambia, alikataa pesa za Sagilu. Akakaa na watoto wake wawili. Tena ni mtu ambaye ni maskini lakini ana akili.
Akili, naam.
Amesaidia wana Matango kupata nini? Ardhi yao ambayo ilikuwa imenyakuliwa. Leo hii anapigania haki ya mumewe, kumsaidia mumewe angaa kurudi kuwa mtu wa kawaida. Amemvumilia, ameanza biashara ya mboga, anamsaidia sako kwa bako. Biashara ile ilinoga ikafika sehemu ambapo nakwambia Bili alifungua duka. Mangwasha akawa na duka. Maisha yakawa mazuri, akanunua runinga, watoto wakawa wanakula. Wakati fulani Mangwasha akaenda shughuli zake, akirudi alipata Sayore akiwa anamngoja kufanya nini? Kazi za nyumbani za ziada kutoka shuleni. Akamwambia kwamba anataka kujua kuhusu masuala fulani ambayo ni somo la biashara, lakini akaambiwa kwamba nilisaidiwa na nani? Na Mrima. Kwa hivyo Mrima alimsaidia kufanya ile kazi. Na wakiwa wameketi wote, Sayore siku moja akamuuliza nakisi ya bajeti ni nini? Sasa mtoto anauliza, tukisema nakisi ya bajeti tunamaanisha nini? Mrima alikuwa mtu ambaye pia ni ana akili, kwa sababu alimwambia nakisi ya bajeti ni pale ambapo serikali huwa inatumia pesa kupita kiasi, kwamba iwapo trilioni 1, mfano nawapatia, si kwamba kitabu imesema hivyo, iwapo bajeti ni trilioni 1 na sisi tunataka Tunaweza pata trilioni 1, lakini sisi wenyewe bajeti yetu ni trilioni 2. Hiyo ni nakisi ya bajeti. Kwa sababu gani? Tunakadiria kutumia kiwango cha juu kuliko kile ambacho tunacho.
Juu.
Hiyo ni nakisi ya bajeti. Akauliza, je, ina maana kwamba nakisi ya bajeti ikiwepo, wananchi huwa wanapitia matatizo kama mfumuko wa bei? Akamwambia ndiyo, nakisi ya bajeti ikiwa, mfumuko wa bei ya bidhaa na kila kitu huwa na maisha ya gharama upanda.
Upanda.
Tunajua nchi ambayo nakisi ya bajeti kila saa ipo. Wakisema leo wanakuambia trilioni 3, wenyewe wanakuambia kuna trilioni 1. Unajiuliza, mbona bajeti ya trilioni 3 na nyinyi wenyewe mna trilioni 1? Na wakishafanya wanasema sasa itabidi tuongeze mafuta, itabidi tufanye nini?
Tuongeze mafuta.
Sisi hatuna shida, shida ni kwamba hatuna pesa. Na wananchi wanafanya nini? Wanaumia. Si maneno yangu, ni nchi. Ni nchi.
Na si Kenya, ni nchi tu.
Ni nchi tu ambayo ipo na viongozi ni hivyo. Kila wakati nakisi ya bajeti inapanda, mfumuko wa bidhaa unafanya nini? Unajitokeza. Sasa Sayore tayari yuko shule, ni kijana mdogo, lakini ashaanza kujua haya maswala. Kwa sababu gani?
Maswala.
Nafasi ya elimu. Anafanya somo la nini? La biashara, ile data business studies, na kuna mambo ya economics pale, uchumi. Kwa hivyo tayari ashaanza kujua mambo ya nakisi ya bajeti, mambo ya mfumuko wa bidhaa na bei kupanda. Nadhani ile swala lilijitokeza pale ndiposa mtu ambaye anasoma aone umuhimu wa nini wa shule katika masuala fulani. Wakawa wanaishi vizuri, maisha yakaanza kurudi sawa. Kumbuka Mrima ameanza biashara na kazi ya huyu rafiki yetu bado ikawa ipo. Anafanya kazi. Kazi yake ikakuwa ni kufanya nini? Kufanya uhazili, bado yupo pale. Wakati fulani akaenda kazini. Akiwa kazini, Sagilu akakuja kumuona chifu. Kumbuka huyu mwanadada bado tu ni mhazili katika ile afisi. Kufikia sasa hawakujua kama yeye ndiye alitoa nini stakabadhi. Hamna mtu anajua. Haya, sasa alipofika Sagilu mara ya kwanza alizungumza naye. Huwa si kawaida yake, kwa sababu ofisi ni ya rafiki yake, lakini mara hii alifika kwa mhazili akamuuliza chifu yupo? Akashangaa, Mangwasha akashangaa leo yeye anamuuliza kwa sababu gani, lakini akamwambia yupo ndani. Akapita. Akaingia ndani. Lakini kabla ya kupita alimkumbusha masuala fulani. Masuala ambayo alikuwa amemwambia pale awali, akamwambia ulikataa pesa, ukakataa, ukakubali kwamba mmeo ni mtu ambaye hana chochote, ni mchochole tu. Utakaa lini kumlisha na kumsaidia, na yeye ndiye anafaa kuwa mwanamume. Lakini haya masuala yaliishia pale. Akaingia kwa afisi ya chifu. Wakazungumza, kuna kicheko, alikuwa anasikia kicheko tu. Akajaribu kusonga karibu, kawaida yake kusikia wanazungumzia nini. Hakusikia chochote, lakini alisikia chifu akimwambia kwamba ukitaka kufaulu kumnasa, muonyeshe mazuri kisha utakuwa umemnasa. Kwa hivyo hakujua anaongelea kuhusu nini. Sagilu akatoka akaenda. Hakupata chochote hiyo siku. Aling'ang'ana ajue waliongelea nini, lakini hakupata chochote. Kwa hivyo hii siku ikawa siku mbaya sana.
Mbaya zaidi kazini.
Kuna kitu alikisia kinafanyika lakini hakujua ni nini. Lakini hiyo siku chifu alitoka na gari bila mlinzi wake kama ilivyo kawaida yake. Katoka bila mlinzi, lakini alitoka na bahasha tena. Bahasha nyeupe, na kulikuwa na bahasha nyingine pia vile vile ya manjano. Akatoka. Ukiona bahasha manjano ile inakuja close to yellow, between brown and yellow. Hizo bahasha huwa ni zina vitu vingi sana vya maana. Bahasha yote ambayo inakuja katika rangi hiyo huwa ni bahasha ambayo ina vitu vingi sana. Kwa hivyo alitoka, hakujua ameenda wapi. Alafu siku ikaisha kama kawaida. Jioni ilipofika, Mrima akunradhi, Mangwasha akarudi kwake. Alivyokuwa kwake hiyo jioni, akiwa katika pilika zake za kushughulika nyumbani, juu ya kabati akaona bahasha. Akashangaa bahasha hii inafanya nini? Alivyofungua ile bahasha, bahasha zipo hapa sana. Alipata nini kilikuwa pale ndani? Aliona pesa, alishtuka. Kulikuwa na pesa takriban laki ngapi? 800,000, 800,000, 800,000 pale ndani. Na kulikuwa na maandishi ambaye alisoma kwa uwazi na ikamtia kiwewe, kashtuka. Akaamua kuchukua ile maandishi akaweka katika kanchiri. Sijui mbona wanadamu wanafanya tabia kama hiyo.
Alichukua akaweka katika kanchio yake. Baada ya pale
Na wajua wengi sana wanaofanya hivyo.
akachukua hiyo bahasha ilikuwa na pesa, kumbuka, akazificha ndani ya mto. Mto ni nini? Ile pilo.
Pilo na
Naam, akazificha pale. Na akarudia ni kama mambo ni sawa, akaketi. Lakini usiku haukukamilika. Kwa sababu gani? Mrima alivyoenda kwenye chumba cha kulala, shida ilianza. Kwa sababu alianza kuuliza bahasha iwapi? Mrima anamuuliza bahasha ipi? Mangwasha anamuuliza bahasha ipi? Kuna bahasha ilikuwa hapa, siioni kwenye juu ya kabati. Ah, mimi sijui bahasha yote. Kama uliona bahasha ni sawa. Nani alichukua bahasha akaficha? Mangwasha ndiye alificha bahasha. Lakini akasema hajaiona bahasha yote. Mangwasha akamuuliza Mrima, hii bahasha ilikuwa na nini? Akawa anasema bahasha gani? Ama uliona wewe? Unazungumzia bahasha gani? Nani alileta? Nani akamuuliza tena Mangwasha. Kwa hivyo unajua ililetwa na mtu, sivyo? Sasa wakawa wanafanya nini? Akasema mimi sijui chochote kuhusu bahasha. Lakini hiyo siku jioni Mangwasha alitoka nyumbani akaenda kutafuta watu wake wa kawaida, Lonare, Sagura, Sauni na kina Mbaji, kuwapatia ile taarifa. Akawapatia taarifa na ndio akawaambia bahasha ile, na aliishuku kwa sababu kumbuka aliona chifu akitoka na bahasha.
Bahasha.
Sasa akajua ni ile bahasha.
Naam.
Kumbuka mmea alikuwa ametoweka, ndio ameleta tu mmea kwa hata hajakaa ameanza kuwa sawa. Hao ndio wazimu tena washafika.
Naam.
Huyu mwanadada ana matatizo mengi sana. Sasa akiwa katika pilika pilika akawaeleza kwamba kumbe ile barua ilikuwa inasema nini? Inampongeza Mrima kukubali kumfanyia Mtemi Lesulia kampeni na kufanya kazi naye, na vile vile inamsifu kukubali vile vile kufanya kampeni za Sagilu katika eneo la Matango. Kumbuka anatumia huyu mwanasiasa ni mbaya, tunawajua, wanatumia wandani. Tunajua ni nani haswa walitumia pesa katika uchaguzi fulani ya nchi fulani kushawishiwa wakatoka katika eneo ambao alikuwa mrengo wakarudi katika mrengo mwingine, na walitumia watu fulani ambao hata watu hawakuamini kwamba wanaweza tumika.
Wakaingia katika
Tulishtukia tu kama nini maajabu kwamba fulani sasa anafanya kazi na mtu fulani na ameamua kumsaidia mtu ambaye alikuwa kikashifu. Anakashifu kila kitu kuhusu sera, anasema sera hizi fanya kazi. Mara hii walitokea tu wanasema kwamba sisi sasa tumeamua na hii ndio sera nzuri ya kukwamua wananchi.
Tutaweka mkono.
Waona sasa. Sasa alikuwa amepewa zile pesa. Na wakasema kwamba hiyo barua ilikuwa inasema kwamba akimaliza atapewa cheo kubwa sana iwapo Mtemi Lesulia atapata umtemi tena, kazi ya mtemi. Na vile vile ataongezwa pesa zingine kama hizo mara mbili. Tunaelewana? Sasa alivyoambiwa hivyo, Mrima akasema, akaulizwa na hizo pesa zi wapi? Mangwasha aliulizwa, akasema pesa nimeziweka mahali ambapo hawezi akazipata. Na akawaambia kina Lonare, mimi nataka kuchukua hizi pesa niende kwa hao wapumbavu niwaambie pesa zenu ndio hizi hapa, ndio wajue tumepata, sitaki uenda wazimu. Akawaambia hapana, mimi nina maadui wengi sana na kuna njia ya kushughulika na hao maadui. Kwa hivyo usiende njia hiyo, ukienda njia hiyo utaharibu, tumia hekima.
Utaharibu.
Kwa hivyo akamwambia tutatafuta mwafaka katika swala hili, lakini usitumie mbinu yako. Mimi naona hivi, tuandamane na wewe. Si umesema wewe una pesa? Tuende mpaka nyumbani tumwambie ukweli kwamba anatumiwa vibaya, na hata iwapo pengine Mtemi angepata kazi hakuna kitu ambacho angepewa, hizo ahadi za uo.
Uongo.
Tumuonyeshe ukweli na tumwambie atoke, tutoke naye na pesa na tuende kwa Sagilu na yeye pamoja na turudishie hizo pesa. Itamutia aibu na atajua kwamba mbinu zake hazijafaulu. Wakatoka wote pamoja, Sauni, Sagura, Lonare, Mangwasha, wakarudi wapi? Nyumbani. Wakifika nyumbani hiyo siku tunaambiwa kwamba Mrima alipoenda katika duka hakuwa na amani. Kwa hivyo aliwachia wafanyikazi wake kufanya kazi, akarudi nyumbani kutafuta zile pesa. Akatoa kila kitu chumbani, lakini baada ya kupata zile pesa. Wageni walipofika akashtuka, alimwona Lonare na watu wengine, akawa anajifanya kwamba kila kitu kisawa. Wakawa wanamtania kwamba je, kunguni wamefika ama unafanya usafi wa nyumbani? Akasema hapana, ni kujaribu kutafuta tu njia ya kwamba hewa ishinikize wapi Katika nyumba, kwa sababu nyumbani hapa vile vile vitu hao vinafungamana. Kwa hivyo kuna wakati mwingine ni vizuri kuviweka nje vipate nini hewa. Lakini Moyeni anajua si kweli. Hao walipofika wakasema tumekuja kuona kidogo, akaingia kwa nyumba. Akatoa Mangwasha, mwanamke ambaye ana akili sana, akatoa Sayore na Kajewa akawapeleka kwa Mbugulu. Watoto watoke, watu wakubwa wafanye nini? Azungumze.
Wazungumze.
Ndiye akarudi kushughulikia wageni wake. Akawapikia kwa mfano, wakaketi. Lonare hakuenda kupinda, akaenda moja kwa moja akamwambia ni nini haswa kimewaleta pale nyumbani. Akamwambia kwamba pesa ambazo unatafuta pengine ndio unatafuta, usitafute sana, pesa zipo. Mkeo ndiye aliyechukua hizo pesa. Akaanza, nilijua huyu ni mwongo, sijui, akamwambia tulia, hizo pesa ulizopewa unadanganywa na maasidi wako, watu ambao wamekuweka kwenye matatizo. Leo hii tumekuokoa ukiwa na matatizo kwa sababu ya hawa watu, bado tunawaamini. Na unajua wale wengine kina Sauni hawa hawana busara, wakamwambia itakuwaje wewe unafanya usuhuba na maadui zetu? Nyumba za Matango zilichomwa kwa sababu ya hawa watu. Leo hii tena unachukua hongo kutoka kwao. Akaanza kuona aibu, akajua kwamba anakaa msaliti mbele ya hawa watu, hana shukrani kwa hawa watu ambao walimsaidia leo hii kufika mahali amefika. Akawa ameaibika. Lakini katika aibu akasema sasa tutafanyaje jamani? Akamwambia nataka tufanye hivi. Tunaingia katika gari, tunatoka, tunaenda kwa Sagilu kumpatia pesa zake alizopatia hongo na kumwambia kwamba tushajua mpango wake na mpango wake haujatimia. Lakini Mrima hakutaka. Lakini mwisho akakubali.
Akakubali.
Na Sagilu akamwambia, Lonare akamwambia tumeambiwa wapo katika mkahawa wa Satan. Satan ile ya Saturn katika Kiingereza. Wanafanya mkutano na wafuasi wake. Kwa hivyo wakaingia kwa gari. Wakiwa njiani, huyu jamaa kila saa anawaambia, anawashawishi ili wasiende, lakini wakamwambia tunaenda na wewe. Wakafika katika ule mkahawa. Walipoingia katika chumba walichokuwa hawa watu, kulikuwa na mwanawe Mtemi Lesulia alikuwa pale, kulikuwa na Sagilu mwenyewe na kulikuwa na Chifu Mshabaha pia alikuwa katika huo mkutano. Mkutano ulikuwa wa kisiasa wa Sagilu katika kupigania wenye bunge wa wapi? Matango. Alipofika Sagilu akaanza kelele. Mzee Sagilu akaanza kelele. Akasema nyinyi kazi yenu ni kuharibu, mmekuja hapa kuharibu sijui nini. Akawaambia sisi, Lonare akamwambia sisi hatujakuja kwa ubaya, tumekuja kwa upole. Akataka kuita askari wa hoteli ile wawatoe au watimue kwa sababu wamekuja katika mkutano wao. Mwanawe Chief, mwanawe Mtemi Lesulia akamwambia asikuwe na pupa, awapatie muda wazungumze, kwa sababu yeye hajui kwa nini wamekuja. Lakini alikuwa anasema waache wazungumze wanataka nini. Lakini yeye hakutaka kupewa nini wosia na mtu yote. Anataka watoke juu, kwa sababu anajua alipomuona tu Mrima alijua ni nini haswa kinaendelea. Lakini mwishowe Mrima na watu wake ambao walikuwa wamekuja akina Lonare wakamwambia moja kwa moja kwamba sisi hatuja kuja kwa ubaya, lakini tumekuja kukuambia ukweli kwamba mbinu zako unazotumia hazifaulu. Na wakachukua ile bahasha wakamrushia noti mpya mpya 1000 zikatoka zikitawanyika. Akasema hongo yako ndio hiyo hapo, na ujue kwamba mbinu ile haijafaulu, ukitafuta mbinu utafuta mbinu nyingine.
Nyingine. Naam.
Watu waliokuwa pale wakaghadhabika, na mtoto wa Mtemi Lesulia alikasirika na Sagilu, akaanza kumrushia matusi ambayo hayangeandikwa. Sijui kama yataandikwa katika sura ya 5.
Hapana.
Naam.
Matusi ambayo hayangeandikwa katika sura ya 4.
Hayangeandikwa.
Hatujui kama
Sura ya 5 pia matusi yataandikwa, lakini sura ya 4 tamati. Naam.
hadithi nzuri zaidi. Sura ya 5.
Hatujui nini kitafanyika.
Na nikitumai hauendi Teso Kusini wiki kesho ili tujue sura ya 5 yepi atakayokuwa kijiri. Tayari mtazamaji, dakika 4 baada ya saa 6 kamili saa zetu za Afrika Mashariki, tumetamatisha mtiririko wa sura ya 4 Nguu za Jadi. Tutakuwa tunaanzia pale weekend kesho kutamatisha.
Naam.
Mwalimu, upande wako kabla tufunganye virago.
Kutamatisha ni kwamba nakumbusha wanafunzi, wajua bili tayari muhula wa kwanza ni kama unakamilika, kwa sababu kwa wiki mbili tatu kuanzia wiki mbili kuanzia sasa tutakuwa tumetamatisha na tumefunga shule, tumeenda.
Naam.
Tukirudi tunarudi muhula wa pili, kisha muhula wa tatu, Wana kidato cha 4 tayari watakuwa wanafanya mtihani wa kitaifa. Kwa hivyo hatuna muda. Na wanafunzi tuliwaambia kwamba tunatahini Nguu za Jadi kwa mara ya kwanza. Nakumbuka kuna vile vile Mapambazuko ya Machweo na Bembea ya Maisha ambavyo pia ni vitabu vipya vimetahiniwa mara moja moja angaa. Sasa kazi ni kwako, jukumika, soma vitabu hivi, elewa, fanya uchambuzi, fanya mazoezi, elewa kitabu, epuka miongozo, soma kwanza uelewe. Achana na miongozo, soma kitabu, elewa kitabu. Siku hizi tunatahini kuelewa kwa kitabu. Kutoka kwangu sina la ziada. Kwa wale ambao wanataka kuwasiliana na mimi, watanipata katika nambari ya simu 0712 366 932, 0712 366 932. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Brian Witkins. Ilivyokuwa kwenye kiwango chako naona mwalimu Brian, lakini sio natoa mwalimu, nasema tu Brian Witkins, tulipata katika sehemu zile zote. Nadhani nitakomea pale kwa sasa, sina la ziada.
Naam, kwa niaba ya mwelekezi wetu Hiran Mugaisi, wikendi kesho tunaanzia pale pale sura ya 5, tukiangazia, nikitumai sura ya 5 tutaimaliza ama bado?
Bado ni ndefu tu. Kitabu kuna sura 6 tu. Sura ni 6 kitabu chote. Kwa hivyo unaona bado sura ya 6 5 bado ni ndefu.
Kwa hivyo tuna muda.
Awamu mbili mbili, naam.
Awamu mbili mbili.
Naam.
Kwa hivyo utaachwa ulivyoachwa majuzi kwenye sura ya 5. Hata hivyo, kwa niaba ya mwelekezi Hiran Mugaisi, naitwa Billy Gabriel Palinyang. Tukutane weekend kesho kwenye kipindi kingine cha Dawati la Lugha. Kwa heri.